Asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana leo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu yamekamilika, kwa kuwa tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na timu ambayo siku zote inacheza kitimu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mechi ambayo inataka matayarisho ya kutosha. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, basi matayarisho yote au tahadhari zote za kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Inshallah tuwaombee vijana wetu hawa. Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama. Na inshallah kesho washinde salama. Maana tunacheza jioni saa 1 ili na wao wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Asante sana mwalimu kwa maelezo ya awali kuhusu maandalizi yenu, na sasa nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Tutakaribisha maswali matatu kwa kocha Mgunda. Karibu sana.
Naitwa Tadeo Cosmas, natokea Sauti Sports TV. Pep Guardiola Mgunda, kwanza kongole katika mchezo uliopita dhidi ya Young Africa. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Azam ni miongoni mwa timu ambazo tunakutana nao, mechi inakuwa ni shindani kwa timu zote mbili, nyinyi Simba pamoja na wao. Msimu mwaka jana mlipata matokeo nyumbani, ugenini mkaenda sare ya 1-1. Kesho unakwenda kukutana nao. Kutoka kwenye mechi ya dabi, energy imetumika kubwa sana kwa wachezaji wako. Hamjakaa kwa muda mrefu sana, kesho mnakwenda kucheza. Umewaandaa vipi wachezaji wako kisaikolojia kwenye mechi ya kesho?
Karibu coach.
Asante, shukrani kwa swali lako. Ni kweli kesho naenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindane. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu. Swali la pili.
Kocha, mchezo wa kesho ni wachezaji gani ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi?
Ndio. Okay. Asante sana. Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanute, alafu Mwenda ambaye juzi mechi ya juzi alipata muscle pull, kwa hiyo pia hata kuwepo, na Jimson Mwanuke hata kuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao hawatakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa wenye mpira wao wenye ligi, bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card 3 basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo na inshallah kesho tutawaona.
Asante. Swali la mwisho kwa kocha Mgunda.
Huyu mweupe kanza saa nyingi sana lakini. Afu na wewe tutakupa bonus.
Yes, naitwa Hamisi kutoka Global TV.
Ndio.
Kwanza hongera na mchezo uliopita dhidi ya Yanga.
Shukrani sana.
Kwanza swali langu, katika kikosi chako kunakuwa na weakness ya kumalizia nafasi ambazo washambuliaji wako wanazipata.
Ndio.
Kama coach, kuna mabadiliko yoyote ambayo tutegemea katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam?
Karibu kwa majibu.
Asante. Kwa ujumla ni kwamba mchezo unapochezwa mambo yote yanatokea, mazuri yanatokea na mapungufu yanatokea. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazoezi, jambo la kwanza ni yale mazuri kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kuyapunguza kwa kiasi kubwa, Ili mchezo unaokuja ili tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake yote yamefanyiwa kazi, mazuri yamefanyiwa kazi na hayo mapungufu uliyoyataja pia yamefanyiwa kazi. Asante sana.
Asante. Bonus question.
Huyu bwana, yule bwana utakuwa tumtendee haki.
Mwalimu, kumekuwa na rekodi nzuri sana ya Azam FC. Kwa mfano wa haraka umeweza kuwatoa kwenye nusu fainali. Rekodi yako inaweza ikachagiza matokeo katika mchezo wa kesho ama ikasaidia chochote katika kufanya vizuri unapokutana na Azam?
Asante. Nilifanya hivyo nikiwa na Coastal Union. Yale yamekushapita. Sasa hivi tunazungumzia Simba Sports. Na records za Simba na Azam zinajulikana. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili mchezo wa kesho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema kuelekea huo mchezo wa kesho, na sisi tumkaribishe hapa Gadiel.